Pendekezo tayari. Karibu tena shehe wetu.
Ya, shukran sana Madina. Kwanza kabisa jopo kazi, na unakumbuka gazeti KENYA GAZETTE ilifanywa mara mbili katika mwezi mmoja, ndani ya siku 6 ilibidi iandikwe mara mbili.
Naam, ni akina nani? Inajumuisha nani na nani? Sita, Tarehe 5 na tarehe 11.
Sasa ukiangalia kwanza ya kwanza ile listi ya kwanza, sikiza majina hapa.
Mm. Mhm.
Mwenyekiti ni Reverend Mutava Musyimi, kisha kuna Bishop Mark Kariuki, kuna Bishop Dr.
Mhm. Mhm.
Eli Rop, Archbishop Maurice Muhatia.
Mhm.
Sasa hao wote ni makasisi.
Makasisi.
Okay. Alafu pia kuna kasisi mwingine Reverend Dr. Alphonse Kanga, alafu Bishop Philip Kitoto.
Mhm.
Hawa wote ni makasisi.
Kweli.
Alafu kuna wakili hapa ambaye anaitwa Judith Ongori kama wakili. Sasa kwa Waislamu kukaweko tu mmoja, Fardun Abdallah.
Mhm. Mhm.
Kisha wengine waliowekwa, huyu kwanza anayefuata Profesa Musili Wambua, anaitwa Paul Musili Wambua.
Mhm.
Namjua huyu ni wakili, tulifanya naye kazi ya katiba, kwa hivyo namjua vizuri sana, akawekwa pale na ni Mkristo pia.
Mhm. Mhm.
Joseph Makhandia, Joseph Khalende Wabwire Mkristo, Mary Awuor Kitegi Mkristo, Charles Kanjama wakili Mkatoliki, yeye ndiye mwenyekiti anayewakilisha mawakili wa kanisa Katoliki hao, Charles Kanjama.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu kuna Lea Kasera, Nancy Murega Wilson. Sasa ilikuwa hakuna Muislamu hapa isipokuwa nani? Abdallah Fardun peke yake.
Abdullah. Aha.
Ikabidi sasa ile KENYA GAZETTE ifanywe upya, ndio kukapatikana Waislamu wengine wawili, Ambassador Mohamed Dor na Abdisalam Sheikh Muhammad.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo kati ya hawa wana jopo kazi 18, watatu walikuwa ni Waislamu, watatu ni Waislamu, kisha kuna Mhindu mmoja na kulikuwa na alafu makatibu wawili, unaona, na wote walikuwa ni Wakristo isipokuwa hawa Waislamu watatu, wengine wote walikuwa si Waislamu.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Wakristo.
Anyway, hilo ndio jopo kazi ambalo ilipatiwa KENYA GAZETTE na likaongozwa na huyu Reverend Mutava Musyimi, ni kasisi katika kanisa la Kibaptisti na pia ni mwenyekiti wa zamani ama katibu mkuu wa zamani wa Baraza la Makanisa Kenya, na aliwahi kuwa mbunge.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Ndio sababu unaona hapo kuna honorable, mheshimiwa.
Kweli. Mhm.
Sasa hili ndilo jopo kazi ambalo lilifanya hiyo kazi ya kuchukua maoni.
Na mbona katika jopo kazi ambazo zinateuliwa labda na rais, yani mbona Waislamu ni wachache? Ina maana sisi ni wachache nchini ama vipi?
Sasa ni wanaangalia ile asilimia, lakini ukiangalia pia hailingani na idadi yetu.
Asilimia hailingani kabisa na asilimia.
Sasa hapa kuna commission ndani ya hii tu, kuna tume ambayo imependekezwa iundwe hapa, inaitwa commission.
Mm. Mhm. Naam. Naam.
Utaona Waislamu kupitia kwa Baraza Kuu la Waislamu, kupitia kwa CIPK na Shia Ithna Ashari Jamaat, Muislamu mmoja.
Mhm. Mhm.
Lakini utaona makanisa ya Katoliki wamepewa nafasi moja, NCCK na nafasi moja, na kuna wengine pia wamepewa, yani Wakristo wamepewa nafasi tatu.
Mhm. Naam. Tatu.
Na ujue pia kuna Wakristo wengine ambao wanachukua nafasi zingine.
Nafasi zingine.
Kisha ukiangalia pia katika ripoti hii, nilikuwa naangalia asilimia ya Waislamu katika nchi imewekwa chini sana.
Mhm. Mhm.
Wakristo wamewekwa kama asilimia 85, 85%.
Mm.
Kisha Waislamu wamewekwa kama slightly more than 10% hivi, less than 10.
10.
Alafu na Hindus wamewekwa 0 point something 0.
Mhm. Mhm.
Ukiangalia unaona sivyo, ngoja nikuonyeshe hapa
Mhm.
report. Msema kweli uko hapa, tusiandike kwa mate na wino upo.
Kweli upo.
Kenya population by religious affiliation, idadi ya Wakenya kulingana na idadi, wanasema hapa asilimia 85.52, 85.52% Christians.
Mhm. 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 Mm.
Islam 10.91%, asilimia 10, tuseme 11 hivi na karibia 11.
Mhm.
Alafu wengine Hindus asilimia 0.13, 0.13.
Mhm.
None, wasiokuwa na dini asilimia 1.60, 1.6.
Naam.
Traditionalist, kina mababu zetu wanaofuata mila, watu wa kaya kaya huko, asilimia 0.68.
Mhm. Mhm.
Others, wengine sasa wasiojulikana, asilimia 1, asili yani 1%, 1.1%.
Mm. 1%.
Kwa hivyo hiyo, na sasa wamechukua hii kutokana na population census iliyofanyika mwaka wa 2020, 2020.
Mm. Lakini hapo kwa Waislamu mi nadhani ni ehe. Mm.
Kenya National Bureau of Statistics ndio inaonyesha hivyo.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio ilionyesha hivyo asilimia ya Waislamu ni chache. Mimi kivyangu naona asilimia ya Waislamu Kenya ni zaidi ya hapo. Naona tuko baina ya 25 na 30.
Nadhani na 30.
Lakini hii ni kulingana na hii ripoti ambayo niko nayo hapa.
Ripoti. Kweli.
Naam, tuingie naona tupitie haraka haraka huu mswada.
Kwa kweli naomba, kwa sababu ni mswada ambao tumeusubiria, angalau tufahamu nini ambacho wamependekeza.
Kidogo ndani yake. Na umezua taharuki
Miongoni mwa kina nani?
hasa jana mimi nilikuwa katika TV moja hapa, watu walipiga simu, wengine walionyeshwa wakihojiwa. Hey, wanapiga vita hasa makanisa madogo madogo, wanapiga vita sana, wanasema ni kama kuwa serikali inataka kuingilia taasisi za kidini. Wengine walisema haiwezekani dini ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu, taasisi ya kimungu, kuja kusimamiwa na sheria za kidunia. Lakini usisahau,
Naam.
Mwenyezi Mungu hajatukataza kuweka nidhamu.
Kweli.
Na mimi nataka kutoa mifano yetu sisi kama Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya hijra kutoka Makka kwenda Madina, alikuta pale kulikuwa na watu ambao walikuwa hawajaingia katika Uislamu, makabila ya Kiarabu, Aus wal Khazraj, makabila mawili makubwa walikuwa hawajaingia katika Uislamu bado. Kisha kulikuwa na makabila matatu ya Kiyahudi, Banu Nadhir, Banu Qainuqa na wengine wanaitwa Banu Nadhir, Banu Qainuqa na wengine.
Naam.
Ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka watu waishi katika dola moja na waishi kwa amani, na Qur'ani inamwambia la ikraha fi din. Ukiangalia Suratul Baqara aya ya 256 inasema la ikraha fi din. Mwenyezi Mungu pia anatuambia lakum dinukum waliya din. Kwa hivyo hakuna kulazimishana katika dini. Ilibidi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dola ya kwanza ya Kiislamu aweke nidhamu ya kibinadamu, akipata mwongozo wake kutoka kwa Qur'ani, naona, na kutoka kwa wahi aliyoteremshiwa na Mwenyezi Mungu, ndio tukapata Sahifatu Madina, katiba ya Madina iliandikwa.
Naam. Quran. Kweli.
Kwa hivyo kuwa na nidhamu, kuweka nidhamu ambayo haipingani na sheria ya Mwenyezi Mungu, hatujakatazwa na Mwenyezi Mungu kuweka nidhamu kama hiyo.
Naam.
Sasa utakuta kuna
Lakini nadhani wengi wanahofia kuwa hii sheria, labda huu mswada ukifanywa sheria utaingilia sana uhuru wa kuabudu.
kwanza wanaona hivyo, lakini hebu tuangalie tu baadhi ya vipengele ambavyo labda vinaleta mabadiliko.
Naam.
Kwanza kuna swala hili la kusajili taasisi ya kidini, lazima iwe imesajiliwa. Na hapa mswada huu unatambua kwanza taasisi za kidini za aina tatu.
Naam.
Ya kwanza ni ile ambayo inaitwa, ngoja tuende katika religious organization ambazo zimetambuliwa hapa. Kuna religious association, jumuiya ya kidini.
Naam.
Kisha inaelezwa hapa, tunaambiwa means a community of people from the same or different religions, ni mkusanyiko wa watu wawe ni wa dini moja ama dini tofauti tofauti. Okay, religious organization ama makundi ya kidini or umbrella religious organization who come together for a common purpose. Wale wanaokuja pamoja wawe ni watu wa dini mbalimbali au watu wa dini moja au makundi ya kidini yakija pamoja yanaweza kuunda kile kinachoitwa religious organization, na wawe wamesajiliwa chini ya mswada huu. Kwa hivyo sheria hii itahitaji usajili wa taasisi ya kidini. Religious institution ni taasisi ya kidini, means the collective reference to a religious organization, umbrella religious organization or religious association. Again, pia taasisi itaitwa ni taasisi ya kidini ikiwa imesajiliwa. Kwa ufupi, kutakuwa na usajili ambao ni lazima taasisi yote isajiliwe.
Lazima.
Halafu kutakuwa na umbrella religious organization. Umbrella, mwavuli, yani ina maana kuwa kila dini itakuwa na chama kikuu ambayo chini yake kutakuwa na taasisi ndogo ndogo za kidini.
Naam. Ndogo ndogo.
Unaona? Kwa hivyo tunaambiwa umbrella religious organization means a central coordinating body which represents a group of independent registered religious organization that have a common creed. Watu wenye itikadi moja, tuseme Waislamu.
Naam.
Waislamu watatakiwa wawe na chama ambacho ni mwavuli, Vyama vyote vya Kiislamu vitakuwa chini yake.
Naam.
Na hapa ni kwa sababu kuna kitu kimoja hapa. Ukisikiza utasikia kuna tetezi za kusema tunataka self regulation, udhibiti wa kibinafsi. Wacha tujidhibiti sisi wenyewe. Hatutaki kudhibitiwa na serikali. Lakini sasa hapa kitu kimoja lazima ambacho lazima tukubali. Unajua tunasema mgala muue lakini haki yake mpe.
Haki yake umpe. Naam.
Je, serikali ina haki ya kudhibiti taasisi za kidini? Jawabu ndio. Kwa sababu kukitokea maafa, anayewajibika ni nani?
Naam. Serikali.
Serikali. Kwa hivyo serikali ina jukumu ya kulinda maisha ya watu na mali yao. Kwa hivyo ni lazima serikali iweke mikakati ya kuhakikisha vyombo vya kidini visitumike vibaya hivi kuwa kutakuwa na maafa kwa maisha ya watu na pia mali yao.
Kweli.
Kwa hivyo tuweni tu wa kweli. Haiwezekani kusema hatutaki serikali iingilie.
Iingilie kati.
La, la, la. Serikali itaingilia kila mahali.
Kweli.
Kwa mfano, kuna uhuru wa wanahabari, ama sivyo?
Naam.
Lakini kuna sheria ya kudhibiti vyombo vya habari ama hakuna?
Kuna sheria.
Ndivyo ilivyo, mwanadamu hawezi kuachwa bila kudhibitiwa.
Kudhibitiwa.
La sivyo, hata ile haki ambayo tumepewa katika katiba, kipengele cha 32, kuna uhuru wa kuabudu, uhuru wa kujiunga na dini yote unaotaka, haitaweza kutumika.
Naam.
Ni lazima kuwe na udhibiti kiasi fulani, lakini pia kusiwe na mwingilio wa ndani. Kwa sababu ya nini, Madina?
Naam.
Tuchukulie hicho kipengele uhuru wa kuabudu.
Oh, naam.
Kwa watu wengine wasiokuwa Waislamu, uhuru wa kuabudu maana yake ni nini? Niweze kwenda siku fulani, niende kanisani, nikatekeleze ibada yangu.
Naam.
Huo ndio uhuru wa kuabudu.
Kweli.
Unaishi hapo hapo. Kwako Muislamu, hata mavazi yako, skuli anakokwenda mtoto, chakula unachokwenda kula, yote ni katika uhuru wa kuabudu.
Uhuru wa kuabudu.
Unaona?
Kweli. Naam.
Yote ni katika uhuru wa kuabudu, na sio siku moja, siku tano ama siku zote unahitajika uwe na huo uhuru.
Naam.
Wajua, tulipokuwa pale Bomas, kongamano la kitaifa kuhusu marekebisho ya katiba, tulikuwa pale karibu miezi 6. Wale wawakili washikadau mbalimbali walikuwa pale.
Kweli.
Sasa ikawa kwa vile watu wanakaa pale kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 12.
Naam.
Si kuna swala hapo hivi zitapita.
Kweli.
At least swala ya dhuhuri na alasiri itawakuta watu pale.
Naam.
Watu wakaomba, wakawekewa hema mbili, hema ya wanawake na wanaume.
Ehe. Na wanaume.
Wakaomba na tunaomba mahali pa kutawadhia, pakawekwa mifereji ya kutawadhia. Kwa sababu ya nini? Watu wanahitaji.
Kweli.
Kuna mtu alisema huu ni ubaguzi, kwa nini na wengine pia wasitengezewe hema zao? Okay. Msimamizi akasema mnahitaji hema ngapi? Semeni. Hatutaki ubaguzi. Ikawekwa hema pia za wasiokuwa Waislamu Lakini mayonda, unajua yonda ni nani?
Kuabudu. Mayonda.
Yonda unajua ni nani? Nafikiri Abu Muhammad pia juu yonda ni nani? Labda tumwambie kwa Kisomali Daniel. Daniel ni wale nyani.
Ehe. Kweli.
Unajua area ya Bomas ni wengi sana. Hao ndio walikuwa wakikaa kwenye hizo hema.
Naam, naam.
Kwa sababu ya nini? Kuna watu wengine hawahitaji kila siku pale.
Hazina. Kweli.
Lakini sisi tulikuwa tunahitaji kila siku pale. Kwa hivyo hata mafhumu ya ibada, kulifahamu hilo neno ibada, yarhamkallah. Naam, yarhamkallah. Hata mafhumu ya ibada inatofautiana. Kwa hivyo ili haki hii isivunjwe kwa kutoelewa ibada ni nini kwa watu wengine, tuachiwe nafasi ndio kuwe na udhibiti pale juu, serikali iweke udhibiti, lakini huku ndani kwenye tafsiri tuachiwe sisi.
Naam. Naam. Naam.
Taasisi za kidini hasa tuseme yani shirika kubwa la Kiislamu kama ambalo utaliita mwavuli, na chini yake kuna vyama vingine vya Kiislamu viwachiwe viweze kudhibiti, kwa sababu mimi kama Muislamu ndio najua kwa mfano tofauti zetu za kimadhehebu ziko vipi, unaona mafhumu ya ibada ni ipi, unaona. Lakini ikiwa serikali itathibiti kila siku ama kila kitu, kutaweza kutokea ukiukaji wa haki za kimsingi.
Wa haki. Naam.
Haya ndio malalamishi. Kwa hivyo ukiniuliza mimi kama Waislamu, je, mna tatizo na kuwa serikali itathibiti taasisi za kidini?
Naam.
Nitakwambia sina tatizo lolote, lakini kusiwe na mwingilio wa ndani.
Naam. Naam.
Unaona? Kwa mfano kuwekewe mipaka. Unaona, taasisi ya kidini haifai kufanya hivi, hivi na hivi. Tuangalie kama haingilii Mafunzo ya kidini, haki kama hizo ziachwe. Kwa hivyo hatuna tatizo sana. Ukiangalia kitu kingine pia ambacho kimependekezwa hapa ni kuhitimu kuwa kiongozi wa kidini. Unafaa uwe na umefikia kiwango gani cha elimu? Kwanza tukiangalia hivi sasa katika kila nyanja huwa kunatakiwa mtu awe amefikia kiwango fulani ili aweze kusimamia taasisi yoyote ile. Kwa mfano, huwezi kuwa mwalimu mkuu wa skuli mpaka uwe umehitimu kiwango fulani cha elimu. Huwezi kuwa mwalimu katika skuli mpaka uwe umehitimu kiwango fulani cha elimu. Huwezi kuwa mkufunzi katika chuo kikuu mpaka uwe umehitimu taaluma yako katika hiyo taaluma yako. Sasa ikawa swali linaulizwa, je, hapa unaonaje tukipendekeza kuwa ili mtu atambuliwe kama kiongozi wa kidini ni lazima huyo mtu awe amefikisha ama amefikishia kiwango fulani cha taaluma ama